Kikubwa kwanza, mchango wetu ni katika ile kazi kubwa ambayo wanataaluma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanafanya, ambayo ni kufundisha. Tunafundisha wataalamu katika masuala ya biashara, tunafundisha wataalamu katika masuala ya uwekezaji, na maonyesho haya ni fursa kwetu sisi kuonyesha yale ambayo yamefanywa na wanafunzi wetu, yamefanywa na walimu wetu, au yamefanywa na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa Watanzania, kwamba haya ndio tunafanya yanayotokana na uwekezaji wetu katika akili, katika masuala mbalimbali ambayo yanatolewa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania mahali sahihi kwa uwekezaji na biashara. Kama mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, unaitafsiri vipi hii kauli?
Ya Tanzania kuna amani. Tanzania tuna rasilimali zipo. Tanzania, Watanzania wapo, kama ni swala vijana ambao wana sifa, wamemaliza kwenye vyuo vikuu ambao wanaweza kusaidia katika investment zote zinazokuwepo wapo. Kwa ndo maana ndo tafsiri ninayoiona mimi kwamba ni mahali sahihi kwa wawekezaji, kwa sababu tuna amani nimesema, lakini tunao vijana ambao wamebobea katika maeneo ambao wamesomea, ambao waweza wakasaidia kwa wale wawekezaji ambao watakubali kuja kufanya kazi hapa kwa Tanzania.